So I think you get the balance as you do, as you go.
Yeah.
As you go, you get the balance.
Mm.
Unaacha kusema vimaneno maneno, unakuwa una uhakika na unachokifanya.
Yeah. Yeah.
I think everyone has that experience. Sema tu hawavitumii kwenye kuingiza pesa. Yeah.
So then in the spirit of hiyo kufanya kufanya, how much failure is too much? Because unafanya fanya ili kwa sababu kumbuka awali tulizungumzia pia it helps when you do something that you're good at, si ndio?
I don't think.
But also skills are developed.
That's true. How long do you think it takes? You don't have a child. How long do you think it takes a child to walk?
How long?
Until they can walk. How long do you think it takes? Kuna mtu atakwambia 1 year. Kuna mtu atakwambia mtoto akifikisha mwaka na nusu inabidi aweze kutembea. Tuseme kafikisha mwaka na nusu atembei, sio mlemavu, hana shida yoyote, sema tu mvivu, atembei mwaka na nusu. Tutamwambia aache kujaribu? It just takes until. So if it is something that is right for you and it is something that you can do and you can try to do it for the rest of your life, just try it until it works. So I don't think there's a timeline as to when it is enough time for the failures kusema wacha niachane na hili swala. I don't think there's enough time. I don't think we can put a timeline ya failures. I don't think we can do that. Kwa sababu pia I heard this TD Jakes alimwambia mtoto wake. Mtoto wake akamwambia, sasa mimi nataka nisome hiki kitu, lakini what if it's not the thing? TD Jakes akamwambia, well, if it's not the thing, it will be the thing that leads to the thing. So there's a huge possibility you're doing a podcast now. Miaka 3 iliyopita, 4, 5, ulikuwa hujawahi kuwaza kabisa hicho kitu.
Yeah.
But because you started naked and other things and other things, they led to you starting a podcast, right?
Mm-hmm.
You failed in some of those things that taught you a few things that what you're doing now umeanzia katika milestone fulani kwa sababu ya vitu ulivyofeli huko nyuma.
Mm-hmm.
Huwezi kufeli ukafika sehemu ukasema sasa sitaki tena. Umenielewa? Na ni kosa kubwa tunafanya sana.
Mm. Mm.
Tunasema sitaki tena badala ya kutweak vitu, kurekebisha ili uweke ufike sawa. If it's not the thing, it will lead. Kama sio chenyewe hicho unachotakiwa kufanya sasa hivi, kitakufikisha kwenye chenyewe sasa.
Kwa hiyo kama hata asipotembea anaweza akajifunza kuogelea.
Vizuri.
Safi.
Vizuri tu. Vizuri, na atafika anakoenda, si ndivyo?
Safi kabisa. Si ndio? Eh.
Sababu lengo si kufika.
Cha muhimu ni kufika, yeah.
Lengo ni kufika. Sasa sisi changamoto yetu ni kwamba tunaacha baada ya some point. Na pia kwa sababu ya maneno.
Yeah.
Umetoa mfano wa kuogelea, nikawaza kwamba maneno ya watu pia.
Yeah.
Mtu kashakuona umefeli mara mbili tatu, naona wewe vipi?
Kwa nini?
Hauwezi, yani nikwambie kitu wewe huwezi.
Hiyo achana nayo.
Wewe huwezi, nikwambie familia yenu nyinyi toka mlikotoka huko nyinyi hamwezi.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Bongo. Bongo hapo utaweza kufanya hiki kitu?
Bongo haiwezekani.
We, hii huwezi.
Mm. Mm.
Na wewe unasema mimi siwezi. Basi unaishia hapo.
Mm. Mm.
Anasema if people see you walk on water they will say what? It's because you can't swim, right?
Mm.
Yeah, ndio maana unatembea kwenye maji.
Mm. Mm.
Lakini kutembea kwenye maji in itself is something, si ndio?
Mm.
Yeah, kwa hiyo hamna haja ya kuwasikiliza. Mimi nafikiri hamna timeline ya failure.
Mm.
And as a matter of fact, hata juzi nilikuwa namwambia mtu, mimi napenda challenges kwenye kazi. Because I believe they make me better. Sio tu I believe, they actually make me better. Sababu kwenye sherehe unakutana na watu hatari. Unaweza kukutana na mzazi. Unaweza kukutana na sherehe, bibi harusi, ni sendo, bibi harusi babake ni mtu fulani kwanza mkaksi sana, afu alikuwa na MC wake. Kwa hiyo tayari washamvua. Ana hasira kwanza. Alafu pili ana mke wake mdogo. Alafu anataka mke wake mdogo apate airtime kwenye sherehe. Alafu bibi harusi hataki.
Mm-hmm. Ilikuwa ni traditional wedding au ya Kiislamu?
Send off.
Yaani, anakuja na mke mdogo.
Send off ya kawaida.
Ndio.
No, yeye ana mke, baba wa bwana harusi, wa baba wa bibi harusi, the father of the, like the bride to be, the father of the bride to be, mke wake sio mama wa bibi harusi, afu ni kabinti tu karembo fulani.
Ah, sawa. The bride. Yeah. Yeah. Ah, ah. Nataka never time.
Togeza mama bibi, yani bibi harusi mwenyewe hataki hata kumuona yule dada.
Yeah.
Anasema kwamba sawa atakuja naye lakini mimi sitaki ya time yake. Kumbuka hiyo ni send off kwamba inamilikiwa na wazazi pia at some point.
Mm. Mm.
So mzee anakwambia vitu fulani unasikiliza unaona poa, afu baadaye bibi harusi anakwambia bwana iko mimi sikitaki.
You get what I'm saying?
Yeah.
And mimi I'm like, wow, I love this. Hata yule dada mmoja akaniambia, wewe una kichaa au mbona kama una enjoy hili swala? Nikamwambia no, no, no. Kwa sababu mimi nikipitia hili, nikija kwenye kikao cha watu wengine, I'm like, you guys are primary school.
Lightweight.
Mshakutana na PhD ya challenges. Nyinyi mnaongea nini nyinyi? Kwa hiyo unakutana na mtu anakwambia, wewe vipi umeshawahi kufanya kazi Mlimani City? Unamwangalia unaona hata ukilibai poa tu, lakini mimi wewe uniambii kitu. Umeelewa?
Yeah.
So it's a bit of that. Nafikiri sasa challenges ni kwamba watu wengi wanaogopa challenge, education system na nini na nini.
Yeah. Wanazikwepa. Yeah.
Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna timeline. Mi nashauri watu wasiweke timeline. Don't put a timeline to challenges. Yani challenges au failures. Don't put a timeline to failures. Ndio hiyo waza kwamba mtoto akijaribu kutembea akaanguka, kuna muda utafika tutasema sasa sikiza nikwambie tukununulie wheelchair. Wewe kutembea uwezi, hii itakuwa sio shughuli yako. Hamna, kila mtu anatembea katika wakati wake.
Yeah.
Hata kuongea. Kuna watoto wanawahi kuongea, kuna wanaochelewa, kuna wanaochelewa sana, na kuna wengine hata mpaka kesho hawajui kuongea, lakini wanaongea hivyo hivyo kwa sababu hatuweki timeline ya failure.
Wanachelewa kuongea na wengine
Imagine wale wangekuwaga wanawekewa timeline kwamba bwana wewe huwezi kuongea. Sasa ishafika mwaka na nusu huwezi kuongea. Wewe sasa wewe you're deaf. Imagine. Ingekuwa manake tunafeli vitu vingi sana.